Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 9 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mamlaka huru ya upelelezi wa jinai mbioni. Mamlaka huru ya upelelezi wa jinai mbioni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini ACT Wazalendo inavyotumia fursa kuvuna wafuasi wapya. ACT Wazalendo inavyotumia fursa kuvuna wafuasi wapya. Lakini makada wa vyama wakichuana 2025. Makada wa vyama wakichuana 2025, sifa za mbunge za zusha jambo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Nasema sifa za mbunge za zusha jambo. Lakini dira 2050 na ujenzi Tanzania tuitakayo. Dira 2050 na ujenzi Tanzania tuitakayo. Makato ya miamala ya simu benki ni kicheko. Makato ya miamala ya simu benki ni kicheko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye habari kubwa inayosema CCM yashauri kuongeza uwekezaji wa ndani. Lakini Tanzania yatua mfumo huduma za afya. Na Rais Samia aweka historia dira 2050. Bunge la ipa ulinzi kuizindua Julai 17 Dodoma. Lakini vyombo vya habari mbioni kupewa ruzuku. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na serikali yaita maombi ya wanafunzi 700 sayansi. Lakini Mwigulu mradi wa kodi za Watanzania itambuliwe. Spika ataja sababu tatu wingi wa fomu za kugombea. Lakini Majaliwa atoa maagizo makusanyo ya TRA. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, linaandika madini yaingiza bilioni 15 Singida. Lakini wahimizwa kupima moyo kupata dozi. Siri nzito Majaliwa. Juni 26 alitangaza bungeni anagombea tena. Julai 2 akabadilikia angani, nini kimetokea? Lakini Samia aja na dira mpya ya taifa, yabeba mambo 9 yenye matumaini lukuki. Lakini tuepuke uzushi kuelekea uchaguzi mkuu na kimeumana CCM. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Kwenye gazeti la Raia Mwema, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Raia Mwema, tuangazie ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inayosema Hemedi aridhishwa na ujenzi wa miradi kusini Unguja. Hemedi aridhishwa na ujenzi wa miradi kusini Unguja, awasisitiza wakandarasi kulimaliza kwa wakati. Lakini Zanzibar na Oman kuimarisha ushirikiano. Zanzibar na Oman kuimarisha ushirikiano, na Rais Samia kuzindua dira ya taifa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini bado kuna habari inayosema ada Tadea ya mkingia kifua Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo lenye habari kubwa inayosema Waziri Mavunde awataka STAMICO kuanza uchimbaji ndani ya miezi 18. Lakini dira ya taifa maendeleo 2050 ya sheheni neema kwa Watanzania. Dira ya taifa ya maendeleo 2050 ya sheheni neema kwa Watanzania. Lakini REA kujizatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia. Na wazazi waipongeza St. Anne Marie Academy kwa matokeo kidato cha sita. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari kubwa kwa mbele. Inaanza na habari inayosema Wasira ataka uwekezaji uangazie makundi yote. Lakini Rais Samia kuzindua dira 2050. Rais Samia kuzindua dira 2050. Na Rais Mwinyi mazingira ya biashara ya uwekezaji kuendelea kuimarishwa. Lakini REA yajidhibiti yajizatiti kufikisha lengo la taifa nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwanahabari lenyewe linaandika habari kubwa, dira ya taifa 2050 yaiva. Lakini Wasira ataka uwekezaji utazame makusudi yote.
NHC yajivunia kukamilisha miradi ya ujenzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema programu maalum ya Samia Extended Scholarship yazinduliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Uelekeo lenye habari kubwa iliyokipa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Rais Samia inasema Rais Samia kuzindua dira ya taifa Julai 17. Lakini Mwigulu akusanya kodi sasa umeeleweka na kukubalika. Lakini waziri afariki saa chache baada ya kufukuzwa kazi. Waziri afariki saa chache baada ya kufukuzwa kazi. Lakini gazeti lako la Majira lenyewe linaandika habari kubwa, samani zaipaisha JKT yanyakua tuzo Sabasaba. Lakini wananchi wahimizwa kuzingatia ubora wa bidhaa. Wananchi wahimizwa kuzingatia ubora wa bidhaa. NECTA yatangaza habari njema waliopoteza vyeti. NECTA yatangaza habari njema kwa waliopoteza vyeti. Waitwa Sabasaba kuchangamkia fursa sasa kuvipata ndani ya siku mbili. Yanika nyaraka wanazotakiwa kuambatana nazo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Hii ni habari kubwa kabisa. Inasema NECTA yatangaza habari njema waliopoteza vyeti. Lakini mtoto adaiwa kuwa mdogo wake wakicheza Rukwa. Mtoto adaiwa kuua mdogo wake wakicheza huko Rukwa. Lakini kuna habari inayosema Wizara ya Katiba na Sheria yaibuka na mshindi. Wizara ya Katiba na Sheria yaibuka na mshindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti lako la Majira, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuangazia habari inayosema kocha Twiga Stars afunguka kupoteza mchezo wa AFCON, awataja Luvanga, Opa, Aisha Masaka. Lakini Musonda atimkia Israel. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa michezo. Lakini uelekeo gazeti lako linatuelekeza kwenye habari inayosema wananchi waitaka Simba Day. Wananchi waitaka Simba kwenye Yanga Day. Lakini Twiga Stars yaanza vibaya wa AFCON. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira lenye linaandika Pamba Jiji Bwalya kila kitu freshi. Lakini Kennedy Musonda atua Israel. Taifa Stars kuipiga ya kambi Misri. Lakini Singida Black Stars yatolea macho Shemalon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanahabari lenye linaandika majeruhi sababu ya kufungwa Twiga Stars. Lakini Shemalon awaagawa wana Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tunaendelea kwenye gazeti lako la Mwanahabari lenye na habari kubwa kwenye kurasa za michezo. Habari kubwa inasema Shemalon awagawa Simba, lakini majeruhi sababu ya kufungwa Twiga Stars. Makambo sasa mali ya Namungo, lakini Shikola sasa rasmi hatua Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa wa michezo. Na huku gazeti lako Raia Mzalendo linaandika Fountain Gate yenyuka Stand United goli 2-0, Azam FC ilivyomnyanyua Malima. Hiyo ni gazeti lako Raia Mzalendo. Lakini Zanzibar Leo gazeti lako linaandika Kafu kufanya ukaguzi viwanja vya Chani. Kafu kufanya ukaguzi viwanja vya Chani. Lakini wachezaji Twiga Stars waitwa moyo. Wachezaji wa Twiga Stars watiwa moyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini tuangazie gazeti lako gazeti la Habari Leo lenyewe kwenye michezo linaandika Shime azifungia kazi Afrika Kusini na Ghana wa AFCON. Lakini Fountain Gate yabakia ligi kuu. Hizo ni habari zinapatikana kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Raia Mwema lenye kwenye michezo naandika Faisali ikuwa wazigonganisha Simba na Yanga, lakini Twiga Stars anza vibaya huko Morocco. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye kurasa wa michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako Raia Mwema kwenye kurasa za michezo ndio nafunga usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.